Sawa, ndafunguka. Kwanza nishukuru nafasi hii. Mi naitwa Shaibu Ndemanga, mkuu wa wilaya ya Lindi. Nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza sana wenzetu wa Oxfam pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali yaliyoko Lindi na Mtwara kwa maana ya LANGO na MSOAPO kwa juhudi zao wanazozifanya katika kuhakikisha kwamba tasnia hii ya gesi na mafuta inaeleweka kwa wananchi wengi wa mikoa hii ya Lindi na Mtwara. Kama unavyofahamu, Mtwara kuna gesi imegunduliwa na imeshaanza kutumika, na hapa Lindi kuna gesi imegunduliwa kwa maana ya Lindi mjini ambayo tunategemea tutakuwa na mradi mkubwa wa uchakataji wa gesi kwa maana ya LNG. Lakini kule Kilwa tunafahamu kwamba kuna Songosongo na miradi mingi ambayo tayari ishaanza kuzalisha umeme na inatumika. Leo tuko hapa kwa ajili ya kujadiliana katika hili tunaita jukwaa la wadau wa kujadili. Kimsingi tunajadili zaidi mafanikio yaliyopatikana baada ya kuwa mikoa hii miwili gesi imegundulika na imeanza kutumika, lakini pili changamoto zake. Lakini sisi kama wadau ni lazima tuseme tunatatuaje changamoto hizo na tunajipangaje. Lakini pia tunajaribu kuangalia namna ambavyo tumejipanga kutumia fursa zitakazojitokeza kutokana na ugunduzi huu, uziduaji huu wa gesi katika gesi asilia katika mikoa hii miwili ya Lindi na Mtwara. To wanaita sales levy, yani ni tozo inayotozwa na halmashauri kutokana na mapato yanayopatikana kwenye makampuni yale yanayozalisha gesi. Wanauza, wanapata faida. Kwa hiyo ile faida yao asilimia 0.3 inatakiwa itolewe sasa kupeleka halmashauri kama mapato ya halmashauri.
Gesi, kuna bomba lilipasuka pale la gesi.
Ndio.
Je, wale wana vijiji ambao wanakaa katika pembezoni mwa sehemu zilizopita lile bomba la gesi, unashauri vipi kama nyinyi nani serikali?
Tulishatoa ushauri wetu, na kimsingi wakati bomba lile linajengwa, mabomba yote ya gesi wakati yanajengwa, moja ya kazi ambayo inafanywa na kitengo cha uhamasishaji na elimu ni kuwaeleza wananchi wa maeneo yale namna ya kuishi huku wakijua kabisa kwamba yale mabomba yanatakiwa kulindwa na kwamba gesi ikivuja ni hatari pia. Kwa hiyo ushauri wangu unabaki pale pale. Ni vema kwanza wananchi wote ambao maeneo ambayo bomba la gesi limepita wenyewe wakawa walinzi wa yale mabomba, kwa sababu madhara yote yatakayotokea wao ndio watakuwa wa kwanza kuathirika. Lakini la pili, tuchukue tahadhari. Tunayo tabia ile ya kwamba tatizo likitokea sisi tunakimbilia, tunadhani ni jambo la kwenda kuangalia. Ni vema tukachukua tahadhari. Wako wataalamu ambao masuala kama yale, madhara kama yale yakitokea, wana uwezo wa kwenda wakarescue. Kwa hiyo niwaombe sana.